Huu hapa uchambuzi wa George Ambangile pamoja na Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo. Wananchi Young Africans wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 5-0 mbele ya Fountain Gate FC. Yanga wakiwa ndio wenyeji wa mchezo katika uwanja wa KMC wamefanikiwa kuondoka na ushindi huo mnono, lakini kubwa zaidi ambacho amekiandika George Ambangile mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo, Ambangile ameandika kama ifuatavyo: ni ile mechi ambayo kama trafiki barabarani anaita magari ya upande mmoja tu. Ni jinsi Yanga walivyoitawala kwa kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jambo la kwanza, walikuwa imara zaidi kwenye mapambano yao, hasa kuwania mpira. Walikuwa makini na pasi zao. Yanga walikuwa wanajua muda gani wa kuharakisha na muda gani wa kutulia kwanza na umiliki wa mpira. Idadi nzuri ya wachezaji wanaoenda kushambulia, wanapora mipira katika maeneo sahihi na muda mwafaka wa kufanya hivyo. Angalia hata goli la kwanza, turnover nzuri, ufanisi mbele ya goli. Kama sio makini wa John Noble, basi hata zaidi ya magoli 5 leo yangepatikana. Position za Boka na Kibwana zilikuwa zinasaidia sana kufungua space ya nje na ndani kwa Pacome na Mzize. Kivipi? Jambo la kwanza, Boka anakuwa kama winga, inamruhusu Mzize kuwa ndani katikati ya fullbacks wa kulia na beki wa kati wa Fountain Gate. Maana yake anakuwa karibu sana goli kabla ya kubadilishiwa nafasi kucheza namba 9. Jambo la pili, Kibwana anakuwa anaingia ndani mara kadhaa karibu na Aziz Ki, hasa kipindi cha kwanza na mara kadhaa kipindi cha pili. Inaruhusu Pacome kuwa na space kubwa upande wa kulia. Fountain Gate wanajua kabisa leo acha ipite, wafikirie mechi nyingine. Mlima ulikuwa mrefu sana kwao na hawakujisaidia wenyewe na setup yao. Space nyingi wanaacha wakiwa nyuma, pia hawana track runners, wanachelewa kufika kwenye action za mpira. Wakiupata mpira mbele wanakuwa wachache kiasi kwamba mpira unapotea na kurudi kwao tena haraka. Note: Aziz Ki playmaking anachagua position tofauti za kuwa huru kupokea mpira ni hatari. Noti ya pili, Ambundo akiwa na mali anaitunza lakini hana option nzuri mbele yake. Noti ya tatu, Kibwana na Boka good game. Noti ya nne, John Noble kapunguza idadi ya magoli, saves nzuri kadhaa. Noti ya tano, game ya Mzize inazidi kuwa bora hasa decision making. Noti ya sita, Pacome kirahisi angepiga hat-trick leo kama sio mahiri wa goalkeeper Noble wa Fountain Gate FC, dribbling na ufundi wake ilikuwa ni hatari. Full time Yanga Sports Club 5 Fountain Gate FC 0. Haya ndo aliyoandika George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo, ukitazama namna ambavyo amezitazama. Lakini kwa upande wa Hansrafael Mombeki ameandika kwamba shida nyingine imewasili hapa mjini, timu nyingi zimeanza kunyanyasika zikikutana na Yanga chini ya makocha wawili waliopita, kocha Nabi pamoja na Gamondi. Yanga walicheza mpira wa pasi nyingi. Yanga walikuwa na utaratibu wa kuwatongoza wapinzani kwa pasi nyingi kabla ya kufunga magoli, tip tap football. Ila chini ya kocha Ramovic tunashuhudia pira jeneni pressing au kwa kizungu tunasema counter pressing. Yanga ya Ramovic haitaki pasi 10 kufika kwenye lango la mpinzani, badala yake inahitaji pasi 3 hadi 4 kufika kwako na kukufungua. Yanga ya Ramovic haitaki baki pasi wala sideway pasi, mchezaji akiiba mpira ni kwenda mbele. Yanga wako direct sana. Yanga ya Ramovic haipigi cross nyingi za juu, badala yake mashambulizi mengi yanatokea pembeni kwa fullbacks na winga, kisha zinapigwa vipasi kwenye 12 na viungo washambuliaji wanafunga. Rejea magoli mawili ya Pacome leo, jinsi gani Yanga wanaweka mtego kabla ya kufanya pressing. Mara nyingi tumezoea kuona mstari wa kwanza wa namba 9 na 10 ukianzisha pressing kwa walinzi wa timu pinzani, ila Yanga ya Ramovic inasubiri wapinzani wafike katikati ya uwanja, kisha viungo wazuiaji Aucho na Muda wanaweka pressure kwa mchezaji mwenye mpira, huku walinzi wa kati Dickson Job pamoja na Baka wakisogea katikati ya uwanja kukata passing option. Baada ya kuiba mpira unapigwa pembeni kwa mawinga na fullbacks, kisha Shambulizi linaanzia hapo. Yanga ya Ramovic haitaki pasi 10 kufika kwenye lango la mpinzani, badala yake inahitaji pasi 3 hadi 4 kufika kwako na kukufunga. Yanga ya Ramovic haitaki back pass wala sideway pasi. Mchezaji akiiba mpira ni kwenda mbele. Yanga wako direct sana. Yanga ya Ramovic haipigi cross nyingi za juu, badala yake mashambulizi mengi yanatokea pembeni kwa fullbacks na winga, kisha zinapigwa vipasi kwenye 12 na viungo washambuliaji wanafunga. Rejea magoli mawili ya Pacome leo, jinsi gani Yanga wanaweka mtego kabla ya kufanya pressing. Mara nyingi tumezoea kuona mstari wa kwanza wa namba 9 na 10 ukianzisha pressing kwa walinzi wa timu pinzani, ila Yanga ya Ramovic inasubiri wapinzani wafike katikati ya uwanja, kisha viungo wazuiaji Aucho pamoja na Muda wanaweka pressure kwa mchezaji mwenye mpira, huku walinzi wakati Jobo pamoja na Baka wakisogea katikati ya uwanja kukata passing option. Baada ya kuiba mpira unapigwa pembeni kwa mawinga na fullbacks, kisha shambulizi linaanzia hapo. Ndugu zangu, huu mpira wa Yanga una magoli mengi ya turnovers, wapinzani wanafanyiwa makosa mengi na kuadhibiwa. Full time Yanga 5 Fountain Gate 0. Huu ndio uchambuzi wa Hansrafael Mombeki pamoja na uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo wote wawili wamezitazama dakika 90 za mchezo. Ukitazama Yanga imeanza kurejea katika ubora wake kwa kiasi kikubwa. Michezo takriban mitatu mpaka minne mfululizo wameshinda wakiwa chini ya kocha Ramovic mara baada ya kutoka katika michuano ya kimataifa. Tunafahamu ya kwamba mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe Yanga walitoka ilikuwa ni sare ya 1-1. Mara baada ya hapo kurejea kunako ligi kuu soka Tanzania bara, mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao. Ubora mkubwa umeendelea kuoneshwa kwa timu ya Yanga, lakini pia performance ya wachezaji imeanza kurejea katika ubora wao. Wachezaji mmoja mmoja, viwango ambavyo vilikuwa vinaonekana viko chini vimeanza kusogea, na hata mashabiki pamoja na wapenzi wa Yanga wanaona furaha pia kutokana na timu ambavyo inafanya kwa kiasi kikubwa. Yanga iko nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, michezo 15, pointi zao 39, huko pale juu akiwepo Simba nafasi ya kwanza michezo 15 pointi 40, Azam FC nafasi ya tatu michezo 16 pointi 36, Singida Black Stars nafasi ya 4 michezo 16 pointi 33, Tabora United nafasi ya 5 michezo 15 pointi 25, Fountain Gate FC ambao wametoka kutandikwa kichapo cha mabao 5 na Young Africans nafasi ya 6 michezo 16 na pointi zao 20, huku wengine zaidi wakiendelea kufuata. Tujuze maoni yako kutokana na performance ya Yanga ya hivi karibuni, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.